Kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Siku ya wakulima wa migomba tarehe 28 Machi 2023. Ndugu mgeni rasmi, meneja wa kituo cha TARI Ifakara, wawakilishi wa sekta binafsi, wawakilishi wa wadau wa maendeleo, watafiti wa kilimo, maafisa ugani, wakulima, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya na kutuwezesha kufika hapa salama. Pia nachukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa vituo vya TARI vilivyoandaa shughuli hii ya leo ambayo inalenga kutoa mchango wa kuboresha sekta ya kilimo kwa kuongeza tija, hivyo kutimiza agizo la Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuongeza tija na uwekezaji katika kilimo. Ndugu mgeni rasmi, serikali inatambua umuhimu wa zao la migomba kwa chakula na kipato kwa wakulima katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, miaka ya hivi karibuni tija ya uzalishaji wa zao la migomba imekuwa ikishuka kutokana na ongezeko la magonjwa na wadudu wanaoshambulia migomba, yaani banana weevils pamoja na black sigatoka. Vile vile, matumizi madogo ya teknolojia bora za kiagronomia zinafifisha uzalishaji wa migomba. Kwa hiyo leo hii tunazindua maonyesho haya ya siku ya wakulima kwa ajili ya kilimo cha migomba. Ndugu mgeni rasmi, ni matarajio yetu kwamba kupitia vituo vya TARI tumeweza kutekeleza malengo juu ya matumizi ya teknolojia za kilimo cha migomba ikiwemo matumizi ya aina mpya ya mbegu, kupanda kwa nafasi na matumizi ya mbolea ili kuongeza mavuno na ubora wa ndizi kwa ajili ya masoko na walaji. Hivyo, uhaulishaji huu wa kilimo cha migomba umelenga uwafikie wakulima wengi na wadau waliopo kwenye wa thamani wa kilimo hiki ili kuhakikisha mkulima anafaidika na pia nchi yetu inaongeza pato la taifa na pato la mkulima kupitia mauzo ya ndizi. Ndugu mgeni rasmi, serikali imeendelea kuboresha kilimo cha migomba kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, kwa kushirikiana na shirika la Belgium Technical Cooperation BTC la Ubelgiji ilisambaza aina bora za migomba hapa nchini zikiwemo Mtwike au Malindi, FIA 17, FIA 23 ambazo zina uzalishaji wa tani 70 kwa hekta kwa mwaka. Ni katika juhudi hizo Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI imetoa aina mpya ya migomba chotara ambazo ni TARIBAN 1, TARIBAN 2, TARIBAN 3 na TARIBAN 4 zenye mavuno ya tani 60 kwa hekta kwa mwaka, zinazofaa kupika, zina ladha nzuri, zina ukinzani dhidi ya wadudu na magonjwa. Hivyo kuletwa kwa mbegu hizi maeneo yetu kutaongeza tija ya uzalishaji wa ndizi. Ndugu mgeni rasmi, serikali inakusudia mbegu hizi ziwafikie wakulima kupitia ufadhili wa MEDA. Taasisi yetu ya TARI imezalisha miche 30,000 ambayo imeanza kusambazwa kwa wakulima. Pia mashamba darasa yameanzishwa katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Morogoro, Mbeya na Kagera. Hali kadhalika MEDA pia itafadhili mashamba darasa mapya ili kutoa mafunzo juu ya kilimo bora cha migomba na kusambaza aina Aina hizi za miche ya migomba. Hivyo wakulima zaidi ya 150 wataweza kupokea miche ya aina hii ya migomba kutoka vijiji mbalimbali vya wilaya ya Kilombero. Sambamba na hilo, zoezi la kugawa miche 3000 ya migomba litaendelea kwa wakulima wa migomba. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha, napenda kuishukuru serikali yetu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza ushirikiano wa kidiplomasia na wadau wa maendeleo. Hatua hizi zimevutia wafadhili wetu ikiwemo MEDA kufadhili shughuli hii ya leo. Tunapenda kuishukuru na kuipongeza Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kupitia TARI Tengeru kwa kushirikiana na kituo cha TARI Ifakara kwa kuzalisha miche na kuratibu shughuli hii ya leo. Shukrani zetu tunazielekeza pia kwa taasisi ya IITA na NARO ya Uganda kwa kushirikiana na TARI kwenye utafiti wa aina hizi mpya za migomba. Tunawashukuru kwa kusikiliza, asanteni.
Tuonyeshe asante kwa tendo lililofanya. Naomba watu wote tusogee mbele. Wanakilimo wote, wakulima wote, wakulima twende mbele. Tuonyeshe kwamba tumepokea kwa aina gani. Waamini
Na muweze kuzingatia mafunzo yote ambayo wamepatiwa na wataalamu wa TARI mahali hapa. Na vile vile nawasisitiza muweze kuifikisha elimu hii kwa wakulima wengine wote ambao waweza kufika mahali hapa hii leo.
Ni ya TARI Ifakara tunasema tuna siku ya mkulima wa zao la ndizi. Kwa tuna maonyesho, na hasa ukizingatia sisi jukumu letu kubwa namba moja ni kuzalisha teknolojia za utafiti wa mazao mbalimbali ikiwemo ndizi na mpunga, lakini baada ya kuzizalisha then zile teknolojia lazima ziwepo jitihada mahususi za kuzipeleka au kuzifikisha mahali ambapo kwa watumiaji. Mara nyingi mtumiaji namba moja kwetu sisi huwa ni mkulima. Kwa hiyo pia tuna kitengo au idara nyingine ya uhaulishaji wa teknolojia. Kwa hiyo zoezi ambalo kwa linaendelea leo ni sehemu ya majukumu ya uhaulishaji wa teknolojia za kitafiti, lakini kwenye tafiti wa zao la ndizi.
Fahamu kituo cha utafiti cha TARI Ifakara ni moja ya vituo 17 ambavyo vinaunda Taasisi ya Kilimo Tanzania ya TARI. Na moja ya majukumu muhimu ya kituo cha TARI Ifakara ni kufanya tafiti mbalimbali katika mazao tofauti. Na tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali pamoja na sekta binafsi katika kufanya tafiti mbalimbali na kuwafikia wakulima ili kuweza kuboresha tija na uzalishaji wa mazao mbalimbali ambayo tunayafanyia utafiti. Japokuwa kituo cha TARI Ifakara kimejikita sana katika utafiti wa zao la mpunga, lakini pia tunafanya tafiti mbalimbali katika mazao mbalimbali ikiwemo zao la mgomba kwa kushirikiana na vituo mbalimbali vya utafiti wa kilimo TARI. Na katika tukio la leo tumekuwa na watafiti kutoka TARI Tengeru, na tumekuwa tukishirikiana nao katika utafiti huu, na leo hii kama mlivyojionea wamekuwa wakionyesha teknolojia mbalimbali na aina mbalimbali za migomba ambazo wametoka nazo katika tafiti hizi ambazo wamekuwa wakizifanya.
Kwenye uzalishaji mdogo, na miongoni mwa changamoto ni pamoja na magonjwa, lakini uzalishaji mdogo kutokana na aina ya mbegu, lakini kuna zile changamoto ambazo sisi kama wakulima ni sehemu ya kuzitengeneza changamoto hizo. Mfano, maeneo mengi ambayo tunatoka sisi wote tumetoka kwenye vijiji tunalima migomba, si ndio jamani?
Kuna migomba ambayo inafanana na hii hapa kwa muonekano. Migomba yetu mingi tulionao tumetengeneza misitu au vichaka. Unakuta shina moja la mgomba lina miche kama 20 au 40. Kweli si kweli?
Kweli.
Ifakara oye!
Oye.
Sasa katika hali hiyo, maana yake pamoja na magonjwa ambayo yapo na uzalishaji mdogo, lakini kama hakuna nafasi kama tunaoiona hapa, huo mgomba utatarajia kuwa na vimikungu vidogo vidogo ambavyo kimsingi kwenye soko, kwa sababu sasa tunaongelea migomba kama zao la biashara, kwenye soko huwezi ukapata chochote zaidi ya kukuta unapoteza. Kwa hiyo kama tutaweza kuzikabili changamoto hizi kama wenzetu wa TARI ambao wamekuja sasa, rahisi kutamka TARIBAN, si ndio? Nitoe wito kwa wakulima wenzangu kuchangamkia fursa hii ambayo tunaiona hapa ya migomba ambayo ni mbegu iliyoboreshwa, na pia tuipe kipaumbele kwenye huduma. Leo naamini baada ya zoezi hili tutapata miche ya kuondoka nayo, lakini baada ya kuipata hiyo miche tunaihudumiaje? Miche hii ni sawa na mtoto mdogo ambaye bila kumpa matunzo hawezi akawa kwenye umri ambao sisi wote tumeufikia hapa akiwa salama. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale ambao tutapata miche na wale ambao tuko kwenye mashamba darasa, tuhudumie miche hii, tusitengeneze vichaka. Hapo ukishafanya basi utapata manufaa yale ambayo TARI na serikali tumelenga kwenda kwenye kuyafikia.
Katika kituo hiki cha TARI katika kupata elimu ya migomba. Tumefanikiwa kupata elimu hiyo, tumeeleweshwa na tumepewa migomba kwa niaba ya mfano tukaipande na kuihudumia vizuri ili tuwe mfano kwa wengine na tukawaeleweshe wengine waweze kufanya kile tulichokipata sisi leo.
Kwa watafiti wa sasa tuletea mbegu hizi ambazo muda wa Ifakara tulikuwa hatujazipata, hatujazitegemea kuzipata, lakini tumezipata hii. Kuna mazao ndizi zinazoitwa TARIBAN 1, TARIBAN 2, TARIBAN 3 na TARIBAN 4.
Mafanikio makubwa, jinsi ya upandaji, jinsi ya kuitunza na jinsi ya kuikinga na magonjwa endapo labda unataka kusambaza hii mbegu iwe nyingi zaidi. Tumeweza kujifunza namna ya kuweza kujikinga na yale maradhi ili wadudu, kutoka kwa mdudu sehemu nyingine kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini kabisa hii nitaenda kuitunza na ninaomba TARI waweze kuja tena kuitembelea waweze kuona mafanikio ya masomo, mafunzo ambayo.
Sisi kijiji cha Kikwawila tunashukuru sana kwa kupata elimu kutoka TARI.
Kining'ina wajiandae.
Tunawashukuru pia viongozi wetu wa serikali, lakini sisi kama kijiji cha Kikwawila tunaga mambo mengi. Tunawakaribisha, kijiji chetu ndo kitakuwa cha utalii, mifano yote. Yaani hizo ndizi mlizotupa kwetu ndo itakuwa mfano, ndo itakuwa shamba darasa tarafa ya Ifakara. Asanteni.
Oye.
Sisi watu wa Lumemo tunashukuru sana watu wa TARI kutugea elimu ya muda mfupi, lakini imebeba ujumbe zaidi ya tatu kwa mimi nilivyoelewa. Moja, tunapata kilimo cha ndizi. Mbili, tunapata faida ambayo ya biashara na chakula. Tatu,
Oye.
Ndizi oye!
Oye.
Mimi kwa majina naitwa Idi Muhammad Ibenanga, natokea Kining'ina. Kwa hiyo nawashukuru wataalamu wa TARI kutupatia miche ya ndizi ya kisasa ili tuweze kuboresha uchumi na maendeleo ya familia zetu.
Zaidi zaidi. Mmeanza na mpunga, leo tuko na mgomba. Nadhani kila zao mtatuletea ili tuwe wakulima bora zaidi na zaidi na zaidi. Niseme asante tu kwa sababu sisi ndio watoto wa mjini kama alivyomaliza kutambulisha MC.
Naitwa Grace Kindimba, ni mtafiti katika taasisi ya TARI. Leo tulikuwa tuna zoezi la kufanya siku ya wakulima hapa TARI Ifakara. Zoezi tulokuwa nalo leo ni la kuwatambulisha wakulima aina mpya za migomba ambazo zimepandwa kwenye shamba darasa, na pia tutakuwa na zoezi la kupanda mashamba darasa mengine katika vijiji mbalimbali vya Mgeta na Mbingu kwa ajili ya kuendelea kutawanya aina mpya hizi za migomba ambazo zimezalishwa na taasisi ya utafiti wa TARI Tengeru.
Nini matarajio yenu kama TARI?
Matarajio yetu ni kuona mbegu hizi, matarajio yetu ya kwanza ni kuongeza tija ya kilimo cha migomba katika wilaya, katika halmashauri hii na halmashauri zingine ambazo tunatarajia kwenda kufanya zoezi la aina hii. Lakini pia kwa kuongeza aina mpya za migomba ambazo ni mpya kwenye jamii hii ambayo ni jamii ya wanaolima migomba.
Sawa sawa. Wito kwa wananchi na wakulima.
Tunatoa wito kwa wakulima kuendelea kutunza, kwenda kuifuatilia vizuri hizi aina za migomba tulizowapa, kuitunza vizuri ili waweze kuona matokeo na baadaye iwasaidie kuongeza kipato kwenye maisha yao ya kila siku.
Sawa. Asante sana, mimi nikushukuru.
Kwa jina naitwa Daktari Kuwafurahisha Miraji, ni mtafiti kituo cha utafiti wa kilimo TARI Ifakara.
Yeah.
Tuko hapa Ifakara, tunasema tuna siku ya mkulima wa zao la ndizi.
Sawa.
Kwa tuna maonyesho na hasa ukizingatia sisi jukumu letu kubwa namba moja ni kuzalisha teknolojia za utafiti wa mazao mbalimbali ikiwemo ndizi na mpunga, lakini baada ya kuzizalisha then zile teknolojia lazima ziwepo jitihada mahususi za kuzipeleka au kuzifikisha mahali ambapo kwa watumiaji. Mara nyingi mtumiaji namba moja kwetu sisi huwa ni mkulima. Kwa hiyo pia tuna kitengo au idara nyingine ya uhaulishaji wa teknolojia. Kwa hiyo zoezi ambalo kwa linaendelea leo ni sehemu ya majukumu ya uhaulishaji wa teknolojia za kitafiti, lakini kwenye tafiti wa zao la ndizi.
Sawa sawa. Na nini matarajio yenu kwa wakulima wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero kwa ujumla?
Unapozungumzia halmashauri ya wilaya Kilombero, kwa maana lazima ya bonde la mto Kilombero maarufu kwa mazao makubwa mawili, zao la mpunga na zao la miwa. Lakini hili bonde lina utajiri mwingi sana kulingana na rutuba na upatikanaji wa maji, lakini pia kuna ndizi zinaweza kulimwa. Kwa mfano pale Mbingo Mgeta kule wanalima ndizi. Lakini tukaona ni fursa pia kwamba kwenye ndizi pia kuna changamoto mbalimbali zikiwemo uzalishaji au tija ni ndogo, namna ya kuhudumia migomba. Kama unavyojua walio wengi mashamba ukipita kule utakuta mashamba yao ni kama misitu ya migomba kwa sababu haihudumiwi inavyotakiwa. Kwa leo tuko hapa katika kutoa teknolojia mbalimbali, kwa maana kwamba teknolojia ya kwanza ni hizo mbegu bora za ndizi ambao migomba tunaita ni TARIBAN 1, TARIBAN 2 na TARIBAN 3 na 4. Sasa hizi ni mbegu ambazo zimeongeza thamani, ni za kisasa, au kwa lugha nyepesi unaweza kusema ni chotara, na zina mazao mengi, lakini pia ni himilivu baadhi ya magonjwa kinzani. Lakini kikubwa cha pili, waliohudhuria wamepata nafasi ya kujifunza namna ya utunzaji bora wa zao la mgomba au ndizi, kuanzia kwenye namna ya kupata mbegu. Kuna njia mbalimbali za mbegu kama hizi ambazo sisi tunazigawa tulizoziandaa kutoka kwa njia ya kipacha, lakini pia namna hata ya kupata mbegu kutoka kwenye shamba ambayo tayari ni la mbegu, lakini namna ya kuchimba shimo la mbegu kwa ajili ya zao la ndizi na namna ya kulihudumia shamba zima la ndizi.
Sawa.
Kwa hii ni teknolojia ambayo nasema ni package imekamilika, lakini unapomleta na kumfundisha ukamrudisha, tunasema hujapata kazi, yani ni sawa na bure. Kwa hiyo ni lazima tuwe pia tujiongeze, tumpe na kianzio au tunaita mbegu. Ndio maana unaona hapa tuko kwenye zoezi la kugawa mbegu, ili tunaamini sasa matarajio yetu baada ya miezi miwili mitatu tutakapoanza kuwatembelea kule, kila mmoja tutamkuta ambaye amechukua mbegu hapa leo, angalau na yeye anatuonyesha huu mche au mbegu aliochukua leo, tutautegemea uwe ni mfano kwa wengine. Na tunaamini katika swala zima la uhaulishaji, mkulima anakuwa na imani zaidi anapopata maarifa ya mbinu bora za kilimo kwa kupitia kwa mkulima mwenzake, tofauti na sisi. Sisi tungeweza kwenda moja kwa moja kule kwa wananchi, kwa wakulima. Lakini mara nyingi kunakuwa na ile dhana potofu kwamba labda inawezekana hivi ni kwa sababu yeye ni mtaalamu. Lakini atakapoona kwa hawa, kwa watu hawa wa leo ni mabalozi wetu. Kwa watakapotekeleza vizuri kile ambacho wamekipokea leo, ndio itakuwa chachu ya kujionea kwa vitendo kwa wakulima wenzake. Kwa tunatarajia, na bahati nzuri zao la ndizi halihitaji kuwa na eneo kubwa sana. Ndani ya ploti ndogo utapanda miche yako mingine mitano, ukihudumia vizuri utaiona tija na wanaomzunguka wataona tija. Hivyo tunatarajia baada ya muda mchache tutaanza kupokea oda kwamba tutakuwa na wageni wakulima mbalimbali wakija kuulizia hizi mbegu. Kwa haraka haraka, wastani ndani ya miezi Unaweza miezi michache unakuwa unaanza kuvuna mvuno wa kwanza. Miezi 9 tu unakuwa umeweza kuvuna. Kwa hiyo tunatarajia matarajio yetu ni hayo kwamba baada ya muda hiyo mfupi tutaanza kuwa tunapokea wakulima wakiulizia mbegu bora, lakini wakiulizia huduma mbalimbali zinazotokana na teknolojia ya zao la ndizi.
Sawa.